Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa mmoja kati ya watu ambao wana kazi kubwa zaidi ya kumtengeneza msanii kuwa yule ambaye tumekuwa tukimwona sisi kwenye simu zetu, a computer, TV, tunayemsikia kwenye radio zaidi ni madirector ambao amekuwa akihusika zaidi katika uandaaji wa kazi zote za wasanii kwa njia ya video ama kwa njia ya audio, and finally wanakuja kuwa wale wasanii ambao tumekuwa tukiwasikia kila inapoitwa leo. Na leo nakusogezea moja kati ya watu ambao kazi yake inaonekana kuwa kubwa zaidi ya uandaaji wa kazi moja ambayo Harmonize ameitengeneza ikiwa inajulikana kwa jina la My Boo Remix, nyimbo fulani hivi ambayo ilitengenezwa back in the days na Kiuchifu, na mzungumzia HANSCANA ambaye amefunguka wazi, yani mwanzo hadi mwisho, ugumu, namna ambavyo alishangazwa na mamake mzazi na Sara ambaye ni mpenzi halali kabisa wa Harmonize, lakini pia namna ambavyo aliandaliwa donge nono na familia nzima ya Harmonize, lakini pia namna ambavyo anaizungumzia familia mpya kabisa ndani ya Konde Family. HANSCANA tunaye naye hapa ndani ya HBTV exclusive. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mario. Namjua Whozu kupitia Mario. Also namjua Whozu kupitia kazi zake, he's a good artist. Good, good. Sababu ni new generation, anafanya vizuri, style yake is very unique. Mara ya kwanza namjua Whozu ni Adam Juma alishare kushare video yake kwenye group la madirector, asema wewe huyu jamaa atakuja kufanya vizuri sana baadaye. Yeah, then the next 2 days Jinako ndo alinikutanisha naye, tulikuwa na shoot video ya Weusi ile inaitwa Unanifanya Nikam, he was in the video. So yeah, hivyo namkubali, anafaa vizuri, yeah, hivyo.
Sasa hivi unamwonaje muziki wake? Anafanya vizuri, anafanya kiki, ana
Hebu niache. Sio kama niache. Hebu jichuni kwanza, jichuni hapo.
Whozu ni huyu hapa.
Unataka kusemaje?
Come. Yeah.
Lile swali vipi lile?
Swali gani?
Achana na swali kwanza. Kuna swala.
Halo. Halo. Halo.
Mlipe hela mwenye nyumba. Mwenye nyumba anauzia mpunga wake.
Anadaiwa kodi kumbe?
Ah, ndio hiyo anajaribu kumpanga.
Ni kweli?
Mwenye nyumba ajuza.
Naongea na Humphrey bana hapa, hebu achana nao. Nishakwambia shajichuni.
Unaomba coupon?
Naona sio mzima huyo.
The big boss HANSCANA. Okay, nataka kufahamu kuhusiana na sasa hivi kazi zako. Dau kubwa la HANSCANA ni shilingi ngapi?
Si vyema sana kuongelea biashara on public. So biashara ni siri. So yeah, business is confidential. Naitaka biashara ata come to my email then ndaongea.
Ndio inafanya kazi nzuri sana HANSCANA, na sasa hivi tumeona ngoma za katikati hapa, hasa ngoma za Harmonize zile na Q Chill Lao mzee umeua sana mwendani, Maibo Remix. Nataka nijue ugumu wa kufanya kazi na Harmonize, mpenzi wake Sara kama ndani, mkwe wake ni mama yake Sara, pamoja na timu nzima Konde Gang. Ilikuwaje ugumu ulikuwa wapi pale?
Hapo unamhoji nini hapa?
Ananioji mahojiano. Okay, ilikuwa ni kazi poa sana. Ilikuwa ni kazi poa sana. Chemistry was very high. Sarah, she's a good actress. Mama yake pia Harmonize.
Kwani usiongee na mimi? Kwani nishakuletea bajeti kibao, nishaleta bajeti kubwa, milioni 16. Unanipanga tarehe.
So yeah, kila kitu kilikuwa kiko poa.
Kwa nini? Jichuni sasa.
Okay.
Kati ya mimi na Whozu nikalewa. Wala. So yeah, so kila kitu kilikuwa kiko poa. Very, very organized, budget is so high, so kila kitu kilikuwa kiko sawa.
Sio kutokea siku ukafanya video ya msanii ambaye ndani kukawa na familia yake pia yote, ba mpenzi wake, wazazi nini hivyo?
Hii ndo ya kwanza.
Hii ndo ya kwanza for real.
Ngumu kufanya kazi na watu ambao ni wa family.
No. Mama Kesara alifanya zile shot zote one take. Hakuwahi rudia shot hata moja.
Italiano.
I say noma. Even Sarah akafanya one take. So it was very easy shot. Easy shot. Kile tulicho plan ndo tulichokifanya. Hakuna hata kimoja kilienda out of the plan. Everything is goes proper. Yeah.
Kenny sasa hivi naye anaonekana kufanya vizuri sana, anaonekana wa moto sana, na watu wanaweza kusema kwamba bwana Hanscana, kama jiangalia hivi kwa huyu mdogo wako, kwa watu wanafahamu kwamba ametoka katika mikono yako. Unaposikia comments kama hizo za watu wanamsifia sana Kenny kwamba Hanscana jipange kwa huyu dogo, unachukuliaje na watu wa comment hapo?
Watu tupo kwa ajili ya kukua. So mtu akiwa anakuwa means ni sehemu ya maisha yake na iko yani iko hivyo. Ukija kwenye game lazima ukue, usipokuwa unakuwa maana yake hakuna maana ya kuwa wewe. So akikua ni lazima akue. Yani hakuna namna nyingine. Yeah, hivyo.
You think Talia ameshakufikia?
Oh, amenifikia ama la, hilo sijawahi kulifikiria because mimi nafanya game si kama nashindana. Nafanya game kama ni part of my life, sio part of mashindano yangu. You understand? Vitu ambavyo nashindana ni vitu vingine kabisa. Naweza nikawa nashindana kucheza pool table, nashindana kucheza PlayStation, ila sishindani my career. How can I nashindana vipi career yangu? Nitakuwa mweu because career is my life. Siwezi kushindana maisha.
Hivi kuna msanii yote kutoka labda international, tuseme labda mbele Marekani, wapi hapo hapo West Africa, ambaye ameshakufuata uje kufanya naye kazi?
Too many. Wengi sana tunafanya mipango kila leo.
Yupi tutegemee?
So yeah, vitu vitakuwa tu sababu kila kitu ni hatua. Yeah.
Baadhi wanasema kwamba ukiwa sana karibu na WCB unapata connection nyingi sana, na wewe umeonekana mtu ambaye upo karibu sana na hiyo familia ya Wasafi, Chibu mwenyewe, Harmonize, nani. Nataka niambie connection kubwa ambayo ushawahi kupata kwa Diamond, hata pia Harmonize.
Hakuna connection kubwa zaidi ya heshima. You understand? Yaani hakuna connection inayozidi hiyo. Hata leo ikitokea umekutanishwa na yeyote unayemfikiria kichwani mwako, haitakuwa na maana kama ukiwa huna uheshimiki. So the best connection kwenye maisha ni respect. So yeah.
Video gani ambao unahisi kama mbovu wewe ushawahi kuifanya?
Sidhani because kila kazi unaoifanya unajua kwanza siku zote hakunaga sanaa ambayo imekamilika wala hakunaga sanaa mbaya. Msanii ndo anayejua sanaa yake. Mfano mchoro wa picha, wewe unaweza kuona mbaya lakini mchoraji alikuwa na kitu chake ambacho wewe ndo hukukielewa. So iko hivyo. Yeah.
Video sasa hivi ambazo zimetoka karibuni hapa, video gani ambayo kwako haijakaa poa, na kwamba mbona kama iko poa hii video?
Sanaa
Tunaamini kwamba wewe una jicho zuri zaidi la kuweza kuona video kama hizo.
nasemaje? Sanaa si umesoma art. Kwa waliosoma art watanielewa, wanasemaga sanaa haikamiliki. Yeah.
Kwenye hip hop bado dimbwi la wasanii wa hip hop nao kufanya video kali siku hizi linazidi kushamili. Mwana FA ni mmoja wapo na ametoa video yake ambayo imekuwa ni nzuri sana, of course, yeah. Nini ambacho unaweza kuongelea kuhusiana na wasanii hawa wa hip hop siku hizi kuimprove katika swala zima la video? Mmewasema sana mjue.
Some of them, lakini wasanii wa hip hop ambao nafanya nao kazi mimi wanafaa vizuri. Let's say Darasa, video ya leo ni kali, video ya Relax ni kali, Tumepoteza ni kali, Chanda Chema ni kali. Let's go to Joh Makini. Joh Makini ana release video zake two songs nimefanya kali sana. Let's go to Mwana FA, the video is very dope. So wana invest, wanafanya video nzuri. Yeah, hivyo.
Tumalize, msanii gani msumbufu zaidi katika kufanya naye kazi?
Ano, nishavuka hiyo stage ya kusumbuliwa na msanii.
Location wapi nini?
Ukiwa level yangu ni level ya mimi na msanii kuheshimiana because mpaka unakuja kwangu you know my value. Na paka wewe mimi nakushoot na wewe na I know your value, so hatuwezi kusumbuana.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa sehemu yako bro.
Nashukuru pia kwa time ya Ozu. Ozu, njoo njoo unaitwa hapa.
Ulisema kwamba Hanscana hafanyi kazi na wewe, kwa nini?
Eh?
Ulisema kwamba Hanscana hapendi kufanya kazi na wewe.
Hajawahi.
Hajawahi. Kwa nini unahisi kwa jini hapendi, hataki?
Kufanya kazi na mimi nakaka budget kila siku chini budget ya.
Huyu hapa mwambie.
Sijui, mweleze, muulize.
Analeteaga video, analeteaga budget zake milioni 10, 20, lakini naambia milioni 20 bwana, Ozu milioni 20 bwana, kabadilishe koti ni hata kutoka kwa Ozu.
Unataka shilingi ngapi sasa? Unataka shilingi ngapi?
Fika fika hata milioni 50.
Utailozi
Siku 20 20 bwana hizi una milioni
Basi milioni 1.
ni 50.
100.
Of course, huyo ni Hanscana ambaye
Sioni kama ipo.
Hapa kajisiti vipi hapa?
alikuwa anajaribu kueleza namna ambavyo yeye binafsi kwa upande wa Harmonize
Uliza.
Time yako.
mambo Yalikuwa amefunguka wazi na kuweza kufafanua juu ya baadhi ya vita ambavyo vilijitokeza back in the days, kipindi ambapo walikuwa kwenye location ya uandaaji wa kazi hii ya Harmonize My Boo Remix, ambayo ni Harmonize featuring Q Chillah, Q Chief. Japo mwanzoni kabisa kama nilivyokuinform ilikuwa ni nyimbo ya Q Chief, lakini kutokana na namna ambavyo Harmonize amejiorganize kuhakikisha kwamba anamuinua Q Chief, ikabidi atengeneze hiyo nyimbo kama sehemu ya remix ya ile nyimbo OG ambayo ilitengenezwa na Q Chief miaka kadhaa ambayo imepita. Hebu sema nami kwa upande wako wewe, ni kitu gani ambacho umekielewa zaidi kwa upande wa Hanscana? Nini ambacho unakipenda zaidi kwa upande wa Harmonize? Lakini kama umeiangalia My Boo Remix, ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukakiongelea juu ya ile nyimbo? Kwa sasa hivi inashika nafasi ya kwanza on trending Tanzania, lakini pia inashika nafasi ya pili on trending nchini Kenya, na Uganda ilikuwa inashika nafasi ya 13. HB HAS_BILLION, that is my name, na kazi yangu mimi ni kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele, make sure umetune in hapa ndani ya HBTV 24/7. And out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.